Yes, mi wanaitaga Ozaman Kwedo. Yes, kwenye mjengo mkubwa sana wa WATV. Behind camera nipo na Dekin. Bwana, siku ya leo nimekusanya kwenye exclusive interview, nipo na mdada fulani hivi amazing sana. Yes. So ni mara kwanza kutembelea kwenye TV yetu. Don't forget to subscribe, like and comment. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Sana kabisa.
Harakati zinasemaje?
Ah, tuko poa.
Nafikiri ni mara kwanza kutemba kwenye TV yetu. So kwa majina unaitwa nani?
Amida Queen.
Amida Queen.
Yeah.
Why kitu Amida Queen ilikujaje wazo kujipanga Amida Queen ndo jina lako la kawaida au vipi?
Hamna. Ilikuja tu kwa kujiona nipo smart.
Upo smart.
Sana.
Kuna mtu alikwambia kitu upo smart lakini au wewe ndio uliona eti mimi nipo smart kwa kujiangalia kwenye mirror, yani kwenye kioo ukasema ah, mimi ni mzuri. Au kuna mtu ambaye alikwambiaga akakusifia? Tuambie.
Yaani kwenye kioo mimi ni mzuri, hata watu wananiambia mimi ndio ni mzuri.
Kiaje sasa?
Mzuri tu. Jamaa, kwani mimi sio mzuri?
Upo mzuri, kwanza umependeza sana. So umesuka nini mambo kama nayo. Wanatuambiaga eti kwamba ukikuwa kweni ushakuwa na mtu Marekani. Je, na kwako ipo hivyo?
Yeah, si kawaida kila mtu na mambo yake.
Mtu na mambo yake.
Yeah.
Sawa. So tunasikia kwamba na watu wanasemaga sana na tunaonaga kuwa makwini wengi zaidi sana hao watu wa mabrand, yes. Ni watu ambao wanapaka mkorogo, yani wanajichubua kukirimu, lakini ninavyokuona hapo una normal color tu, yani ni rangi yako, au sio?
Hawajiamini.
Hawajamii.
Eh.
Kiaje sasa wajamii?
Kwa sababu huwezi ukajiona queen kati unajichubua. Yaani hujiamini.
Hawajamii.
Yeah.
Lakini kwenye mtandao wa kijamii kama vile TikTok, Facebook nini hatukuonagi sana sana kivo.
Siwezi nahusiana na mitandao ya kishamba.
Kwa nini ya kishamba na watu ndio wanaonekana kuwa makwini?
Achana nao, wao ni wao na mimi ni mimi.
Na siku hizi kuna mdada fulani hivi, yes, sijui kama anaitwa nani. Ulisema anaitwa nani tena?
Ah, nafahamu tu, yani kimuonekano sio kumuona, lakini jina nimesahau.
Amepostiwa kwenye mtandao wa kijamii sana, kuna titi imetoka hivi na yule ni mtu ashakuwa maarufu sana hapa kwetu. Si nafikiri unamuona?
Nimemuona.
So naye ni queen.
Yeah, kweli naye kwao huko.
Ni queen wa kishamba au?
Ah. Siwezi nikajaji sijui ni wa kishamba au nini, anajua mwenyewe lakini
Ulivyoona amepostiwa kwa ziwe imetoka, so kwako ulichukuaje na emotion gani ilikuingilia, labda ushauri kwake, mambo kama nayo?
Mimi sikujisikia vizuri kipande wangu na singa nikapenda sasa nikasikia tena kuona mambo kama yale na sio vizuri.
Sasa kitu ni hiki sasa. So kuna mdada fulani anaitwa Ray. Ray na yeye mwenyewe anajiita Ray Queen Mabrandi. So yeye amesema sana eti mademu wengi, maana ametoka Kongo siku hizi. Mademu wengi hapa kwetu kambini ni washamba sana, ni washamba yani kiasi kwamba amesema yeye anatoka Bukavu, alivyotoka Bukavu, alivyokuja kuona mademu wa hapa wote akasema washamba, wana mabrandi, amjui kitu. So kwa huyo umekaaje?
Achana naye afu yeye ndo mshamba.
Kiaje?
Unaona? Unajua Bukavu kuna watu wangapi? Mbona wajaja huku lakini yeye alikuja. Yeye ndo mshamba sasa. Eh, yeye ndo mshamba.
Kwa nini?
Huu ni mji kasoro tu mijengo.
Kweli?
Yeah.
Kiaje sasa ni mji kikasoro mijengo?
Yaani ni kasoro mijengo, yaani tumezuiliwa tu kujenga, lakini ti kuna uwezekano mwanze kuwa huru mnajenga, ilikuwa ni hatari. Yeah, kwa sababu tuko huru kwa vyovyote tu vile. Kumbe aweza kutoka sijui tena wa shamba. Alafu nilisikia sijui tuogi hii. Kwani hatuogi ndio kwa tuogesha. Yeye ndo mshamba, afu tena mwambie. Tena ni mshamba sana. Yaani kuzidi hata wa shamba yani. Yeah. Wenzake wako Bukavu wametulia. Yeye ndo mshamba, hapana achana naye.
Lakini wanasemaga kila na tunaonaga madada wengi sana siku hizi wanaingia kwenye mambo ya kunywa pombe sana. So kwako unakaaje na wewe na unatumiaga kidogo kidogo au?
Jamani, pombe si starehe kama starehe zingine.
Mbona unatumia?
Hamna, si so sana na alafu tena sio wanawake wengi wanatumia hivyo yani. Na sio wengi, na hata kama wanatumia sio ya zaidi, ni kama tu kukiwa shughuli fulani, kuna sherehe, starehe fulani ndo wanatumia, lakini sio tu ovyo ovyo hivi kama vile wenyewe wanaume.
Lakini hivi wakisema swali la uzushi, lakini makwini wote ni wa malaya kwa kutakaje?
Hamna. Wako ndio sio malaya hapa.
Wewe ni single siku hizi au?
Mimi ni single.
Kwa nini single? Mbona tunasikia eti una mtu, niko uliza kuna swali nikuuliza eti una mtu Marekani ukasema yes na mtu.
Sio tu mtu ni mume wangu, alikuwa mume wangu yule.
Alikuwa mume.
Yeah.
So why sasa ukasema upo single?
Nilipo single, si yuko mbali, mimi niko huku.
Vipi kukija mtu haraka haraka anasema mimi nakupenda bwana, achana naye, ashakuwa Marekani, tuanze na mambo yetu, itakuwaje kwa?
Hamna bana, nampenda.
Au kwa sababu utamkataa kwa sababu anakutumula mula? Yes.
Bado nampenda sana.
Ah, siku nakupenda kwa faida, kwa kuna kazi.
Atakuja.
Atakuja.
Yeah.
Kwani kwa process ashakuwa na mpango wa kufanya reunification au?
Anajua mwenyewe, sisi nikashuhudia, lakini najua atakuja.
But wewe mnaongea naye
sana tu. Yeah.
Lakini hivi tukisema kwamba kuna kuja nataka kuna yupo chapu tu anasema no no no, mimi nina hela. Anaonyesha nataka nikuoe. Cash kabisa. Cash. Naye ana maokoto kabisa, anakuambia no no no. Nani Amida Queen, mimi nakupenda kwa sababu ya nomokala yako ambayo uko nayo. Una wosi uzuri sana, mambo kama nayo. So mimi nakupenda, achana ule wa Marekani, ashakuwa Marekani, ashakuwa na mambo yake. Tuanze mambo yetu. Kwako unaweza kuwa na maamuzi gani?
Ndio kumsikia ila ni magumu kidogo. Na so sasa hivi sio tu leo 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 hamna. Na ndio nikampata muda nini. Kwa sababu nampenda ule Marekani. Ya, nampenda.
Lakini wanatuambia kwamba ukikuwa queen mwisho wa siku bia mbese oi tunaviona.
Hapana.
Yes, maana ni wengi sasa tushawaona.
Hamna. Hamna.
Alafu hao ambao wana watu Marekani, hao ndo wana, yaani utakuta mtu akona kwambia nipatie picha ni video hivi na hivi na vrrr. Mwisho wa siku sisi wenye simu zetu tunaona tunafaidika. Kwako itakuwaje?
Ah, tumeshaijua, hatuwezi tukatuma hata waambiwe. Yaani tumeshaijua sana. Yeah. Eh.
Sasa kwa yule ambaye alijipeperusha ziwa wazi.
Yule. Kwanza nilipita ukitazama kama vile bahati mbaya tu.
Bahati mbaya.
Eh, ilikuwa kama bahati mbaya, ni kama vile kwa kwenye sherehe tu fulani afu ndo alikuwa anavaa hizi nani braka hizi za kawaida hizi za singlet hivi. Inawezekana. Na unajua ule angalia binti zake mambo kama hayo anaweza sana.
Lakini tunategemea pale Biambese as soon as possible tu.
Mie Yule.
Kwa yule.
Na msifikiri hivyo.
Na vipi kuhusu wewe Biambese huyu huyu? Yes, maana wanasemaga ma video queen wengi, ma queen wengi sana ni watu ambao kidogo wanapenda matamaa ya hela sana. Yes, mambo kama nayo.
Ah, so wote lakini. So wote. Ah ah. Na inakuwa inatokea mfano si kama mimi hivi na Marekani. Amida hivi sijui kumisi mke wangu nini. Ah, na unaona kabisa mimi nishamisi nini mambo kama hayo. Lakini kwa sababu tu ya hela hivi hivi ni vigumu. Yeah. Yaani tunatoka kwa upendo, mimi nakuamini na nakupenda, nakupa ila sasa wewe ndo unashindwa kuniamini, aza yule ndo anashindwa kumwamini. Yeah.
Toa tu.
Tunatoa tu. Tunatoa kwa upendo ila sasa tu wanatuchanganya wenyewe.
Lakini ushagawahi kufanya hivyo?
Hamna, mimi nishajua hiyo.
Si mume wako lakini si ndio umesema ni mtu wako.
Haiwezekani bwana, niambia hata anaweza kaniambia, namwambia hamna, wewe ushakuwa ni pepo fulani tu, siwezi nikafanya hivyo. Yeah. Kwa sababu ndio kwa upendo na waamini wewe huwezi ukafanya, kumbe wewe unakuja kufanya. Yeah, unakuja kufanya mambo kama hayo.
Kwa wanaofanyaga vile unawaambiaje?
Ah, siwezi kuambia tu niseme tu watu wapunguze na tuachane navyo tu. Yeah. Navyo tu pole, kwani hawafurahii wenyewe.
Lakini TikTok tunaweza kutafuta kwa jina ipi? TikTok, Facebook, mambo kama nayo.
Mimi kwa TikTok mimi sikuwa na mshabiki wa TikTok sana wala Facebook. Yeah, Amida tu Mrisho, jina simple tu la kawaida.
Lakini ingekuwa vizuri sana ufungue TikTok kwa sababu wewe ni mtu maarufu sana. Una afuna rangi fulani chocolate chocolate hivi, rangi yako ni nzuri sana. Unajua hivyo?
Naelewa.
Hivi tofauti na mimi kukusifia. Watu wangapi washawahi kukusifia?
Jamani. Watu wengi sana popote pale, wewe dada wewe jamani yaani sisi ngapenda hata siku nyingi sijui ujipake mafuta. Watu wengi sana. Sana, sana, wanawake, wanaume, warafiki zangu, tena mabinti, wanafunzi, walimu. Yeah, Amida upo vizuri, upo vizuri. Yeah.
Kuona ukaona ya mimi ndo kaanza kujikubali sasa kasema yes mimi
Bwana kumbe, yeah, kumbe nipo vizuri.
Vizuri sana bwana. Lakini ushauri sasa kwa madada wanaojifanya kuwa na mabrandi ya kiusenge sana, ya kiujinga ujinga, mambo kana, unaweza kuambia kitu gani?
Jamani, wapunguze tu. Ya, ziwe za kawaida, sio kama za kupitiliza sana, kwa hali nyingine tofauti. Tunakuwa hadi tunalinganishwa mabinti wote wa kambini wako hivyo na kati hatupo hivyo. Yeah.
Kwa hiyo wapunguze.
Wapunguze.
Vizuri sana, tumeshukuru sana kwa muda wako. Yes, ni naitwa Wozaman Kwedo. Kwenye exclusive interview nilikuwa na mdada fulani hivi Amida Queen, tumepiga naye mastori. Nafikiri ameshauri madada wengi sana kuhusiana na mambo ya ushamba. Yes. Behind camera nipo na Daykin. Usisahau kusubscribe, like and comment.